Mi huwa najua kupreach.
Wow, una preach. Mi nataka ukae hivyo, ukae smart. Ndio hata ukipata yule bibi tumeongelelea akupate ukikuwa smart.
Si ndio? Si ndio?
Si ndio?
Enyewe.
Alafu hiyo story ya kuoa uifikirie sana.
Happy New Year. Happy New Year wazee, Happy New Year, Happy New Year.
Happy New Year. Happy New Year. Ulivukia mwaka wapi? Ulikujaje Nairobi?
Nilikuja na kazi ya lori.
Ukifika 50 una plan kuanza maisha.
Pale kwanza maisha.
Kuna msichana umeona mahali?
Your glory of their strength and in your favor our horn is exalted.
Wow. Hii Bible umetembea nayo miaka ngapi?
Hii Bible huwa niko nayo tu wakati wowote. Kuna
Oh, unajua uko street nataka mtu ako na sauti. Oh, mimi uniambii nini? Lakini uko mpole, una survive aje kwa street?
survive tu hivyo kiupole.
Apart from hii kazi ya kutembeza hizi stuff, unaweza fanya kazi gani ingine? Ifika kama miaka ngapi hivi ndo utaoa?
Kama 50.
50? Ah, kuwa serious.
Enyewe.
Ukweli? Uko na watoto? Kuna siku unaweza kosa kabisa utembee ukose chuma ama kitu ya kuokota.
Huwa nalipa rent, huwa nina kanyumba kiasi, na kanyumba kiasi.
Uko na nyumba? Na hii kazi ndio inakusaidia kupata pesa ya kulipa rent. Hizi ni nini unatembea nazo hapa?
Hizi ni mascrap scrap. Lakini leo kulikuwa kumefungwa, najua ni first.
Hello family, thank you so much for tuning in. Thank you so much for choosing to watch my videos every day. I'm happy for that. Na nawashukuru sana. Asanteni sana. For the new members, please subscribe. For the old members, I love you. And because it's date 1st of 2025, nikasema let me just surprise someone with something because sina hiyo pesa mingi, but at least I can buy someone food. I can buy someone something to drink, you know? Yes. So kutembea tembea hivi mimi na Ken, we've met someone, ako hapa na mimi na nikasema nimbaie tu ka something. So unaitwa nani?
Naitwa Amos.
Unaitwa Amos. Aha. Kiasi, let me have that. So Amos, mi naitwa Faustine.
Yeah.
Mi nimesema tu nikupatie hii for today. Hiyo ni bread na soda.
Yenyewe.
Kunywa tu manze.
Yenyewe nitashukuru. Yenyewe nitakunywa.
Juu unajua you people mnatembea sana. Okay, kwa siku huwa mna like siku yenu inakuangaje? Mnakula asubuhi breakfast, lunch?
Yenyewe asubuhi breakfast, lunch huwa tunakula. Lakini baada ya kufanya kazi yenyewe ukiuza,
Oh, baada after umeuza.
after umeuza.
Hizi ni nini unatembea nazo hapa?
Hizi ni mascrap scrap. Lakini leo kulikuwa kumefungwa, najua ni first.
Oh, awa wenye penye mnapelekanga hizo stuff.
Penye tunapelekanga wako wamefungua.
Oh.
Kuanzia kesho sasa inakuwa vile kawaida.
Kuanzia kesho sasa ndo utakuwa unauza.
Ndio nitakuwa nauza vile huwa nauza tu kitambo.
Okay. So hii manze ni kitu kidogo, si ati ni kitu kubwa.
Yenyewe nitashukuru leo kwa vile ni mwaka mpya pia.
Ni mwaka mpya, you know, at least.
Nitakuwa nimeshukuru.
Kuna ka surprise umeanza nayo mwaka, si ndio?
Yenyewe nimeanza vizuri.
Unaishi wapi sasa Nairobi?
Mimi naishi pande ile ya chini ya matopeni.
Okay.
Naishi pande ya chini ya matopeni.
Life yako inakuangaje? Unalipa rent?
Huwa nalipa rent, huwa nina kanyumba kiasi, na kanyumba kiasi.
Uko na nyumba? Oh, kadogo tu kako. Na hii kazi ndio inakusaidia kupata pesa ya kulipa rent?
Ndio inasaidia kupata pesa ya kulipa rent.
Okay. Lakini sasa mbona uliamua kufanya hii kazi ya kuzunguka? Si unachoka?
Yenyewe lakini kwa vile sikuwa nayo.
Oh, ni ile unakosa otherwise unakosa kitu ingine ya kufanya, unaona acha nitembeze hizi stuff.
Yenyewe.
Kuna siku unaweza kosa kabisa utembee ukose chuma ama kitu ya kuokota.
Unaona kama leo sijakosa lakini nimekosa kuuza kwa vile hakujafunguliwa leo.
Oh.
Kwa hivyo kuna siku naweza kosa kuuza na si kukosa chuma yenyewe.
Oh, so lakini huwezi kosa chuma yenyewe.
Siwezi kosa chuma yenyewe.
Chuma ziko. Yenyewe. Hiyo ni amazing. So unaweza pata chuma but upate sehemu ya kuuza imefungwa.
Si ndio?
Na hiyo siku unafanya aje? Unakula aje?
Unarukia tu.
Unaraukia tu, unaambia tu Mungu manze
Mimi nilikuwa naenda hivi, nilikuwa naenda nipumzika huko.
upumzike.
Nipime tu kesho.
Wagwan, wagwan. Mimi nashukuru sana nikiongea na watu kama nyinyi sababu unajua hii life ni kusaidiana.
Yenyewe. Yenyewe. Yenyewe maisha ni kusaidiana.
Mi ukikuja ukiona tu mtu umwambie sina hii, anafatua kama ako nayo Akupatie.
Enyewe.
Mi si eti niko nayo, ni venye tu nimesema acha tu nikubuyie lunch, kitu ya kukula.
Enyewe mimi nimeshukuru pia hivyo.
Life kwa street inakuangaje?
Life kwa street huwa poa tu, ni shughuli za kawaida za enyewe.
Shughuli za kawaida, uko tu mboka. Uko na watoto?
Anya, bado hata sijaoa.
Hujaoa? Una plan kuoa?
Plan kuoa ni baadaye.
Baadaye. Miaka inaenda.
Kwanza nilikuwa miaka ipanda panda.
Miaka ipande pande. Sasa uko how old?
Niko na 33.
33. So ukifika kama miaka ngapi hivi ndo utaoa?
Kama 50.
50? Kuwa serious.
Enyewe.
Ukweli? Mimi naweza taka ukuwe na familia, ukuwe na mtoto, ukuwe na sio wako kanyumba kadogo, ukuwe na nyumba kubwa. Apart from hii kazi ya kutembeza hizi stuff, unaweza fanya kazi gani ingine?
Kazi naweza fanya ile naweza pata.
Yoyote.
Naweza fanya kazi yote nikipata.
Ushaienda mjengo?
Mjengo nishawahi enda, nikaendelea hivi tu ikakatika.
Iko aje? Ikakatika. Okay. Mimi naweza connect na mjengo.
Sinaweza feel naweza endelea.
Unaweza feel poa. Na but mjengo si kazi yenyewe. Inaweza, okay, ni kazi yenyewe inaweza kusustain at least ulipe nyumba na ufanye vitu zingine, but naweza taka kuona uko kwa kazi yenyewe haumii sana na bado unapata something yenye unaweza ishi, ukuwe na familia. So unaweza tamani kufanya kazi gani apart from, wachana na mjengo, kazi ingine tu?
Kazi ingine
Yenye unaweza tamani kufanya.
kaa gari turn boy.
Unaweza kuwa turn boy. Hiyo unaweza. Hiyo unaweza, hiyo unaweza.
Naweza.
Ukweli. Uko na talent?
Talent niko nayo.
Uko na talent gani?
Ya.
Acha tuweke hii tu kwanza kando. Hii nitakuachia. Na uko na simu?
Sina simu.
Una simu? Oh, ningekuachia namba yangu tutakuwa tunaongea. Okay, uko na talent gani? Hii unaweza jiwekea ni yako.
Mimi huwa najua kupreach.
Wow, una preach? Manze, manze. So unajua Bible?
Najua Bible.
Hebu verse moja ama tupreachie something ya Happy New Year. Kitu tu ndogo tamu.
Verse moja ndio naweza soma, niko na
Unatembea na Bible?
ka Bible kiasi hapa.
Wow guys, mi hata sikujua ndapatana na someone mwenye we Ken anatembea na Bible manze. Ay, ay, ay. Wow. Kama uko na Bible, that's good, that's good. Wow, manze iko sawa. Hizi Bible nakumbuka tukiwa tunapewa kitambo tukiwa wadogo. Hii Bible umetembea nayo miaka ngapi?
Hii Bible huwa niko nayo tu wakati wowote.
Oh, uko nayo tu sometimes una preach nini nini.
Si ndio, si ndio.
Hiyo ni poa manze. Tupreachie tu kidogo, at least Happy New Year 2025.
Yenyewe.
Kama una preach which means unaweza omba, si ndio? Hata utuombee kidogo. Si tutafeel poa. Mi hata sijui manze.
Hapa nitasoma fungu.
Kuna upepo sana, unaweza ongeza tu sauti kiasi.
I read Psalms 89 line 17.
Psalms 89 Line 17.
17.
Hii hapa hivi.
Zaburi 89 mstari wa 17, lakini na Kiingereza.
Mstari wa 17.
For you are glory of their strength, and in your favor our horn is exalted.
Wow.
For you are the glory of their strength, and in your favor our horns is
Is exalted.
is exalted.
So unaelewa kitu iko hapa? Hebu ni explainie.
Naelewa kitu iko hapa. Saa kibiblia na kiukubwa kiakili ya jeshi ya Biblia, saa unafaa kuwa mkokomavu kwa kiakili ya jeshi ya kujisimamia, kuwa strong kikujilea, kujisimamia, si kigondi,
Oh. Unafaa ukuwe strong. Kujilinda, kujisimamia. Si hiyo maisha.
sio hiyo maisha ingine ya kigondi ya.
Mi naweza furahi, si ati naweza furahi, mi nafurahi sana nikiona at least wewe unaishi hii maisha kwa jasho yako. Unajua kuna watu wengine wanangoja wewe utafute, akupate sehemu akunyang'anya kitu umetafuta. But na feel poa ukijitafutia.
Niko hivyo mimi.
Na mi hata siku imagine nitakupata na Bible, acha tu niseme walai.
Huyo niko na Bible pia.
Wewe uko na Bible? So unasoma Bible daily?
Enyewe.
Wow. Mi hata sijui nikwambie nini. Sijui nikwambie nini. Tuombe. Before tuombe, acha niangalie hapa hivi. So umesema ukifika 50 una plan kuanza maisha.
Pale kuanza maisha.
Kuna msichana umeona mahali?
Bado ndio kila kitu pole pole.
Si unatembea huku amejaa tu.
Kila kitu ya kwanza pole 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 pole.
Kila kitu pole pole. Wow. Mimi naweza taka siku moja tu nikaribishe kwako. Uniambie huyu ndo mama, huyu ndo mtoto wangu.
Itakuwa.
Unajua hii maisha ingine pia ni poa, at least uache someone kwa hii dunia.
Nitakuwa hiyo nitajipanga pia.
Utajipanga?
Nitajipanga pia.
Jipange. Na ningekuwa sawa ningekutafutia simu. At least tukue tunaongea.
Si itakuwa vizuri.
Lakini kama leo tumepatana, siku ingine tunaweza patana tena, si ndio?
Si ni haya tuwezi kosana kabisa.
Hatuwezi kosana. Nyumbani ni wapi?
Nyumbani Mitaboni.
Wapi?
Mitaboni.
Mtaboni?
Pande ya Machakos.
Oh, pande ya Machakos. Wewe ni Mkamba?
Mimi ni Mkamba.
Okay. Nairobi ni wewe peke yako ama kuna wengine?
Nairobi ni mimi peke yangu tu.
Wewe peke yako? Ulikujaje Nairobi?
Nilikuja na kazi ya lori. Lori yangu ilipopanda pande ya Eldoret. Sasa nikawa sina kazi mimi.
Oh, lori ilikuwaje? Ukakosa hiyo kazi ya lori?
Ikaacha pande hii ya Nairobi kando.
Oh, iliacha kukuja Nairobi ikaenda sehemu zingine.
Ikamaliza mchango yake huku pande ya Nairobi.
Oh, sasa ukabaki hauna kazi.
Nikabaki sina kazi sasa.
Ukaanza maisha sasa.
Sasa nikaanza maisha ya kuscrape scrape hivi.
Ya kuscrape scrape. Naelewa. Hii life ya street haikuangi mzuri juu unapata sometimes kumenyesha, kuna baridi.
Nyewe huwa hivyo.
Lakini sometimes ni ile tu hauna uwezo, hauna kitu kingine unaweza fanya, si ndio?
Yaani ile hakuna kitu kingine unaweza fanya, ndio unaishi tu hivyo. Unajikaza.
Unajikaza. Mimi nimeshukuru sana kupatana na wewe leo.
Pia mimi nimeshukuru.
Sitaki nikuchukulie muda mwingi, nataka uendelee kunini?
Nyewe.
Kuendelee kutafuta tafuta ndo kesho uuze upate something good, si ndio?
Sawa, ni vizuri sana.
Mimi hiyo tu ndo nilikuwa nayo.
Nyewe nimeshukuru.
Nimeshukuru. Naitwa Faustine.
Mimi ni Amos.
Amos.
Katuma.
Katuma. Siku ingine mimi ukiniona nisimamishe tu niambie, Faustine. Unigotee.
Lazima.
Na kama uko na njaa pia uniambie.
Sawa. Sawa.
Unanyoanga nywele?
Huwa nanyoanga.
Unanyoanga nywele?
Huwa nanyoanga.
Unaweza taka nikupeleke kinyozi saa hii?
Si nitakuwa vizuri.
Itakuwa vizuri?
Nitanyolewa.
Sawa, so maliza kukula, alafu nikupeleke kinyozi. Unyoe. Alafu tuachane tu. Mimi sijui, mimi sikujui unijui. Tumepatana leo, umekubali kuongea na mimi, nashukuru sana.
Sawa.
Salimia hawa watu, waambie kitu yoyote.
Sawa jamaa, kwa vile mlikuwa pamoja na mzee, mimi nimeshukuru. Nimenichaji kile chochote ya hichi mnafanya ndio poa. Kuinua majamaa kistori, kuangalia nini iko ni vizuri hivyo.
Ni vizuri.
Sana thanks sana nyi wote. Tuko pamoja sana.
Na uko na sauti ndogo, unakuanga hivi?
Mimi huongea tu hivyo.
Unajua kwa street nataka mtu ako na sauti. Oh, mimi uniambii nini? Lakini uko mpole, una survive aje kwa street?
Survive tu hivyo kiupole. Shout ya sana mimi sina Enyewe.
Una avoid vitu mingi. Enyewe. So talent yako ni kupreach.
Enyewe.
Mimi next time nitakuletea Bible kubwa.
Asi utakuwa umenifanya vizuri sana. Utakuwa umenifanya vizuri sana.
Nikuletea Bible ya Kiswahili ama English?
Ya Kiswahili.
Ya Kiswahili.
Ya Kiswahili.
Haya, sawa. So maliza kukula, alafu tuende nikupeleke kinyozi. Yeah, so mimi naweza ongea na watu wangu, you can just do your things. So guys, it's date 1st of 2025. Faustine Shukran is my name. And yeah. And I met Amos today. Nimefurahi, nimebambika kuona kona Bible, like sikuwa na imagine nitampata na Bible or something like that. Nimebambika sana. And ile kidogo yenye niko nayo nimeamua let me just buy for him something. I feel poa pia yeye ni Happy New Year. And I feel before hata nini, kuna kitu moja ambia watu Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year.
Wazee, Happy New Year.
Happy New Year. Ulivukia mwaka wapi?
Nilipia mwaka pande ya Njiro.
Oh.
Nilikuwa pande ya Njiro.
Oh. Wagwan, wagwan manze. Happy New Year guys. And for me mi unajua nimepata support, nimepata help. So I feel like the best way to return what I got Ni kurudisha back to the society kwa watu kama hawa, because unapata si kupenda kwake atembeze vitu kama hizi, and it's so hard ku like unaamka asubuhi, you just carry your bag uende mtaa kutafuta hizo stuff, unaweza kosa, ama kama leo venye amesema unaweza pata but place ya kuuza zimefungwa, unapata una do. Like hii maisha inakuanga ngumu sometimes, kumenyesha, kuna matope, kuna baridi, but all in all tunaweza sema tu like God ako na purpose ya everything yenye ina happen kwa hii life, unaona? And one day kama tu venye Amos amesema ako na dream ya kukuwa na familia, akifika 50 akuwe tu na manze, akuwe tu na bibi na mtoto. Mi hadi naweza furahi, naweza furahi. Yeah, wacha Amos ajibambe alafu tumpeleke kinyozi. Thank you so much for watching. So guys, Amos amemaliza inaitwa kusikia poa. So mi nataka nikupeleke kinyozi, unyolewe.
Kinyozi Nitanyolewa.
Unyolewe.
Nyewe.
Unyolewe hii nywele. Ukuwe poa, si ndio?
Yenyewe.
We ni mrasta?
Mimi ni mrasta.
We ni mrasta?
Yenyewe.
Wagwan, wagwan, wagwan. So, twende hivyo. Chukua tu stuff zako. Twende, kuna kinyozi. Ken, kinyozi kwa wapi hapa? Haya, sawa. Twende hivyo. Huyu anaitwa Ken. Huyu ni beshte yangu.
Na mimi ni Amos.
Amos. Wazi wazi. Twende hivyo. Thank you so much Faustine, back again. Na niko na nani?
Amos tena.
Amos. Yeah. So, nimekunyoa.
Sasa nimefurahia poa.
Umefurahia?
Nimefurahia kabisa.
Umefurahia?
Nimefurahia.
Umefurahia? So Amos, mimi naweza taka kumeet na wewe tena.
Ukikaa kuanzia kesho, kesho kutwa tunaweza patana tena.
Tunaweza patana. Uko na nguo zingine?
Nguo zingine sina.
Ni hizi tu? Aha.
Kesho tukitaka kupata tutakupata wapi?
Pande hii.
Pande ile. Mimi niko na nguo kadhaa, mimi naweza kupea trouser mbili tatu.
Inaweza kuwa poa, Inaweza kuwa
Inaweza kuwa poa. Sasa sijui nitakupata wapi.
Eh?
Kiatu unavaa namba ngapi?
Namba 8.
Namba 8? Kama tu mimi. So vitu zangu zitakutosha.
Oh, sawa.
But hata nikipata kado hivi naweza kuchukulia kiatu mpya.
Si ndio?
Si ndio hivyo manze, ni kusaidiana.
Yenyewe.
Mimi nataka ukae hivyo, ukae smart. Ndio hata ukipata yule bibi tumeongelelea akupate ukikuwa smart.
Si ndio?
Si ndio?
Yenyewe.
Alafu hiyo story ya kuoa uifikirie sana.
Miaka inaenda.
Sawa.
Miaka inaenda, si ndio? Shukran sana. Nimeshukuru kupatana na wewe.
Na mimi nimehisi vizuri.
Ehe. So asanteni sana for watching. Ken, anything for Amos?
Actually kesho tutakutafuta na utabadilisha hizi nguo, sawa?
Nitahisi vizuri.
Longi mbili hivi na t-shirt mbili na kiatu, si hapo itakuwa best?
Itakuwa best kabisa.
Itakuwa sawa. Alafu nini yako umeweka wapi mkate?
Nikianza mwaka. Iko tu ni
Umeweka hapo ndani? Oh, sawa. Sawa, hapo iko sawa, eh?
Utakula sapa?
Hii ndio nitatumia peke
Manze, shukran, shukran, shukran.
Sawa, poa poa.
yenyewe.
We feel poa.
Sawa.
Ukiniona sehemu ingine ama kesho nitakutafuta.
Ukitukuta hata
Tuongee, tukue marafiki.
Yenyewe.
mark sura, sawa?
Sawa.
Kesho tutakutafuta.
Haya.
Sawa.
Haya, sema kitu ya mwisho mara vitu.
Sasa kwa vile ni bado mwaka mchanga, ndio nimeanza, ndio date one.
Ndio umeanza actually. Leo tuko date 1.
Saa ikiendelea
Say something because pia we ni preacher. Preach something.
hii sasa hivyo, saa mwaka ukienda nitakuwa najikaza kiukakamavu,
Ambia neno moja la Mungu.
Unajikaza manze.
niendelee niweze kuwa hata naweza kupreach mbele ya kanisa yenyewe.
Ya kanisa, hata ufungue kanisa.
Sasa nitakuwa najikaza hivyo
Mi naweza bambika sana nikiona uko na church yako na uko na familia yako.
yenyewe yenyewe.
So guys, thank you so much for watching. Subscribe kama bado hujasubscribe. Yeah, for me nilisema let me just buy someone something to drink, na nikapatana na Amos na amenipatia story moja amazing yenyewe sikuwa nafikiria naweza patana nayo huku nje. Amos at least right now anakaa poa, amenyoa. Yes, acha mi tuachane na Amos ndo pia apate time ya kutafuta vitu zingine za kuuza kesho. I feel poa. So for me Ken, bye bye.